Umeona? Umeona?
Mambo shata shata.
Hakuna wanachokikosa. Na ukakuta analia ananyonyeshwa na mke mkubwa, mtoto mke mdogo, sasa ingine ananyonyeshwa na mke mkubwa. Hata juzi mtoto akawa analia chini, sisi tuko gorofani, mtoto chini analia njaa. Akashuka mke mkubwa, akawanyonyesha wote wawili. Mdogo wa mke mdogo akamweka kulia, wa kwake akamweka kushoto, anawanyonyesha. Baadaye akapanda juu, tukaendelea na interview.
E bana, mjini kumekuwa na stori nyingi sana za kuhusiana na watu mbalimbali, ukiachana na mastaa na watu wa kawaida ambao hawana umaarufu kabisa. Sasa kuna story hivi karibuni nimezipata kuwa kuna mshikaji anaitwa Akida OG. Huyu jamaa ameoa wake wawili, lakini wakati anaoa mke mdogo hakumtambulisha mke mkubwa kuwa anaenda kuoa. Sasa mimi nikaona isiwe kesi, kwa nini nisimtafute huyu bi mkubwa au na yeye mwenyewe kabisa tupige nao story tupate kujua kwa nini aliamua kufanya kitu ambacho amekifanya. Tuko maeneo ya Kimara, tumekuja kumfuata, na hii nyumba ambayo unaona hapa nyuma yangu ni nyumba ya bi mkubwa, sehemu ambayo anaishi bi mkubwa, na ndiko ambako nimekuja kupiga nao story. Hii ni Carrymastory TV. Kitu ambacho tunataka kufanya ni kutufollow kupitia page zetu za Facebook, Instagram na Twitter, ukiandika tu Carrymastory TV, na bila kusahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Carrymastory TV. Mimi ni jirani yako Nicky Tozi. Hodi hodi. Heshima yako kiongozi.
Sawa vipi bwana?
Salama kabisa.
Safi kwema?
Shikamoo.
Marhaba, jambo bwana?
Jambo kabisa. Naomba nimsalimie na bi mkubwa. Bi mkubwa, habari yako?
Safi tu mzima.
Mzima.
Karibu.
Una tabasamu nzuri sana.
Mambo ukiweza haya.
Hili ndio lilomnasa shemeji.
He.
Okay, kiongozi, asante kwanza kwa kutukaribisha vizuri. Ningeomba nikae tuongee vizuri.
Karibu bwana. Karibu, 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 karibu.
Kwa Mtanzania ambaye anakucheki right now kupitia Carrymastory TV angetamani kukufahamu unaitwa nani?
Naitwa Akida OG.
Akida OG.
Ndio, ndio.
Mjini una deal na nini hapa?
Ni mfanya biashara tu. Ni mfanya biashara.
Wakati nakuja hapa nikaambiwa hapa ni kwa mke mkubwa. Nilitegemea kukuona labda au kumuona na bi mdogo pia yupo.
Hivi si yupo?
Bi mdogo naye yuko hapa.
Yupo, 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 yupo.
Okay, unaweza kumwambia bi mkubwa labda akatutia naye tukamuona.
Manasibu. Manasibu.
E bana, huyu ambaye anaitwa sasa hivi ni mke mdogo wa bwana Akida OG. Utapata kumuona hivi karibuni. Sasa wakati anatutia bi mdogo, ni kwamba tupige story mbili tatu kuhusiana na wake zako.
Huyu uliyemuona hapa ni mke mkubwa. Huyo alienda kuitwa ni bi mdogo. Hiyo na wake wawili ambao ndio mkubwa, yule ndio mdogo anaenda kuitwa.
Okay, kuna baadhi ya wanaume wamekuwa wakioa mke wa pili kwa sababu tu labda mke mkubwa hazai au kuna mambo mengine tu ambayo yanatokeaga kwenye familia. Ni nini hasa kilikufanya ukaoa mke wa pili?
Nimeoa mke mdogo, sio kama mke wangu hazai wala mke wangu ana mapungufu, hana mapungufu yote, na nina upendo 100% ya mke wangu mkubwa, lakini niliamua tu mimi mwenyewe kwamba niongeze kwa kuwa mimi ni Muislamu, kuepusha vishawishi vingine vya hapa na pale, nikaamua niongeze mke mdogo ili kwamba nipate utulivu, lakini sio kama nimeoa mke mdogo kwa kuwa bi mkubwa ana matatizo. Hapana, nimeamua tu.
E bana, huyu ambaye unamuona sasa hivi ni mke mdogo, mke mashallah jamani. Mambo vipi?
Poa.
Umependeza sana.
Asante.
Bwana, wake wadogo nasikia wana matashtiti sana, mbwembwe nyingi. Kwako vipi?
Mbwembwe gani ambazo nyinyi mmeona mpaka sasa hivi? Hamna.
Okay, nasikia bwana wake wadogo mkiingiaga kwenye nyumba na mkimkuta mke mkubwa basi mnaanzishaga matashtiti yale vijembe.
Sio kweli. Labda umkute mtu haipo sawa ndo mambo kama yanatokea. Lakini sio kweli.
Bwana OG, penzi lako, amini mahusiano yako sasa hivi yamekuwa public, kila mtu anaona na watu wengi mara baada ya kukuona wewe kwenye mitandao wanaanza kusema kuwa labda unamuiga Dr. Mwaka. Dr. Mwaka anahusika vipi kwenye haya mahusiano yenu?
Mimi sijamuiga Dr. Mwaka kwenye kuoa, sijamuiga Dr. Mwaka, labda kwenye kuwatangaza wake zangu ndio unaweza kusema nimemuiga Dr. Mwaka. Na kuiga kitu kizuri sio mbaya, ila kuiga kitu kibaya ndio vibaya. Mimi nimeiga kwa sababu nimeona ni jambo zuri, jambo jema ndani ya Uislamu, haukatazi, na mimi nafuata maadili ya Kiislamu na nchi yangu haikatazi mtu kuonyesha wake zake wawili, watatu, wanne, haikatazi. Sasa sioni sababu ya kwamba labda kuna watu wanaongea kwamba kwa nini nimewatambulisha wake zangu, sioni kama ni kosa.
Wanasema wanataka kumpiku Dr. Mwaka.
Sina maana hiyo, nimetaka kutambulisha tu mke wangu mkubwa ndio huyu, mke wangu mdogo. Kama kuna mwingine labda hanahisi sina mke au ananichukulia mimi Muuni, hawaoni wake wangu. Nataka kama kuna mwingine anataka labda kunifuatilia ajue ni mume wa mtu huyu. Ili kuepusha vishawishi hapa na pale, sio labda nimejitangaza kwa kuwa namuiga Dr. Mwaka. Dr. Mwaka amenishawishi kwamba yeye ameweza na nini na mimi nishindwe na nini, ndio maana nikaamua kujitambulisha wake zangu.
Kwa hiyo Dr. Mwaka ni kama role model wenu sasa.
Ndio.
Okay.
Alianza yeye.
Mke mkubwa, tafadhali ningeomba usogee hapa ili tuongee vizuri sasa, ili na wewe kuwepo karibu. Kaa hapa ili tupige story vizuri kabisa. Yes. Okay. Huyo ni mke mkubwa kama ambavyo umemuona. Bado napiga story na mke mkubwa, mke mdogo na baba mwenye nyumba. Sasa baba mwenye nyumba, nataka tuendelee kupiga mastori. Kitu ambacho natamani kujua, wake zako hao, nimeona una nyumba yako ni nzuri na nimesikia kila mke umemjengea nyumba yake. Haudhani kuwa wake zako labda au mke wako mmoja wapo alikupendea kwa sababu ya pesa ambazo unazo?
Mimi mke wangu huyu mkubwa nimemwanza nikiwa na chumba hichi kimoja Magomeni huko. Yaani hela yenyewe ya kula natafuta ndo nikaanzana nayo. Na hatukudumu kwenye mahusiano muda mrefu tukaoana. Tulichukua kama miezi 4 5 ndo tukaoana. Kwa hiyo hakunipendea hela, nilikuta maskini anatembea kwa mguu, hata kula nguo yenyewe bado ya kutafuta. Na hata mke mdogo alivyokuja hakunikuta na maisha makubwa. Alinikuta maisha ya katikati vile vile pia. Kwa hiyo hakuna alonipendea pesa. Huyu nilitembea naye na mguu sana, na huyu nimeanzia naye kwamba chini sana, yani sina hata baskeli. Kwa hiyo wakisema kwamba wamefuata pesa watakuwa wanaongea tu. Hakuna alofuata pesa katika hawa. Na sio kama na act au sio kama nadanganya. Watu wanajua, walikuwa wananiona nikitembea nao kwa miguu kipindi hicho. Sasa
Hawajafuata pesa zako ambazo unazo.
hawajapata pesa kwa sababu kama wamefuata pesa mimi siko na pesa muda mrefu. Hawa niko nao muda mrefu. Kwa hiyo hakuna aliyofuata pesa hapa.
Okay, sasa hivi mjini ukitembea basi hautakosa kukutana na vibango viwili vitatu vya nguvu za kiume, watu wakiuza dawa za nguvu za kiume. Wewe mwenzetu umeoa wake wawili, unafikisha pale ambako wanataka kufika.
Na ndio maana huyu ana watoto watano, huyu ana mtoto mmoja, na tunapokuendea atakuwa na watoto zaidi ya watano naye. Umeelewa? Nguvu za kiume ni mtu tu na maisha yake yakiwa yanamchanganya, maisha magumu ndio nguvu zinapotea. Ukiwa akili imetulia, una maisha yako mazuri, huwezi kukosa nguvu za kiume. Nguvu za kiume zinakuja kutokana na matatizo ya maisha. Ukiwaza leo nitakula nini, nitaishi vipi, nitavaa nini, ndio nguvu zinapotea. Huwezi kufanya mambo mawili kwa wakati mmoja.
Okay, sasa hivi umesema bi mkubwa ana watoto watano, bi mdogo naye tutegemea watoto wangapi?
Anaweza akawa na zaidi ya watano, maana lengo letu kwamba kumzidi bi mkubwa.
Bi mdogo, umesikia mambo hayo?
Nasikia ni kweli.
Umejiandaa?
Ehe.
Watoto watano sio mchezo.
Hata wa kwanza ameanza hivyo na wengine watafuata.
Hivi imeshawahi kutokea mzee wangu hapa ukalala kitanda kimoja na wake zako wote wawili?
Kutokea kulala kitanda kimoja sijawahi, ila naamua saa nyingine natoka naenda hotelini kupumzika nao siku za weekend, naenda tunakaa hotelini sehemu nzuri na wake zangu, tunaweza tukashinda kuanzia asubuhi mpaka jioni, tunabadilishana mawazo, narudi nayo nyumbani kwangu.
Mimi hata kuniambia raha ya kuwa na wake wawili.
Raha ya kuwa na wake wawili ni kubwa sana, kwa sababu hata kwenye mapishi wanashindana, kwenye kunivalisha wanashindana, kila kitu wanashindana. Kwa hiyo leo nikienda huku nikipikiwa chapati nyama ya ng'ombe, huku nitapikiwa kesho chapati nyama ya kuku. Kwa hiyo mimi naona ni raha tu kuwa na wake wawili.
Raha.
Raha sana kuwa na wake, hasa pale wanapokupenda. Ni raha sana. Ni raha sana. Nashauri hata wewe usiangalie kwamba labda mimi na wake wawili sijui nawezaje. Hata wewe ukijaribu naweza. Umeelewa? Kwa kuwa dini yangu inaruhusu, na ndio maana nimeamua kufanya hivyo.
Umeshafikiria kuongezea mke mwingine?
Kwa sasa hivi sijafikiria. Sijajua baadaye la mbele, siwezi kuliongelea leo, lakini kwa sasa hivi nao wawili kwa sasa wananitosha. Na nafurahia kuwa nao wake zangu wawili.
Bi mkubwa ikatokea kesho mume kaamka asubuhi anakwambia mke wangu nataka niongeze mke wa tatu, utamkubalia?
Kukubali haraka haraka inakuwa ngumu. Inakuwa ngumu kwanza kukubali haraka haraka.
Hapo yani uelewe, unaweza ukamkatalia.
Yaani kumkatalia ni muhimu.
Lazima nikatae. Wewe unajua kushare penzi. Gumu.
Sasa bi mkubwa, subiri tupige umbea vizuri. Bwana bi mkubwa, mimi nilisikia bwana za chini chini kuwa mumeo kabla hajaongeza mke wa pili alienda akaoa kisirisiri na hakukushirikisha kabisa. Nataka uniambie story hii ni ya kweli?
Ni kweli. Ni kweli.
Mapokeo yako yalikuwaje?
Mapokeo yangu mimi kama mwanamke najua kupenda. Kwa hiyo lazima nipokee kidogo, yani ile, yani kwa furaha. Lazima nimepokea kwa huzuni. Umeelewa eh? Nimepokea kwa huzuni.
Ulijisikia vibaya kabisa.
Sana sana.
Na ulijuaje kuwa mumeo tayari ameoa mke wa pili?
Unajua hapa duniani mtu atakunyima tonge la ugali, lakini neno hakunyimi. Hakunyimi kabisa.
Kwa ni watu walikuambia au ni mwenyewe kwenye pekenyo pekenyo zako kuona picha labda?
Unajua mimi na kawaida moja. Yaani kwanza kanijengea mume wangu. Mume wangu hapendi mimi niwe na vikundi vikundi, hapendi niwe na zurura. Yaani hapendi pia hata nikae hapo kibarazani, hapendi. Kwa hiyo yani kujua kwangu ni kwamba yani ile katika pita pita tu hivi wameona hivi kwa nini huyu mtu hajui, sisi tunajua kuna hiki na hiki na hiki. Ikabidi waniite. Wakaniita, akanikalisha chini, wakaniambia una kifua? Nikamwambia bwana ninacho mimi kifua.
Majirani hao.
Yeah. Kifua unacho? Eh, ninacho. Basi wakanieleza mumeo kaoa. Na mimi tena kujionyeshea tena pale kama sija kasirika, nikamwambia kaoa, basi mwache aoe. Mimi Muislamu, mwache aoe, lakini najua nafsini mwangu kuna nini. Basi nikaondoka zangu.
Ulimface vipi sasa mume anakuambia kuwa nimesikia kuna 1 2 3?
Kwenye kumfesi, kiukweli sikumfesi. Yaani mpaka yani yeye mwenyewe hakuwahi kuniambia. Kwa hiyo mimi wakati najua, yeye hajui kama mimi najua. Kwa hiyo mimi nilikuwa nakaa, lakini sasa vile nilipokuwa nakaa kwamba yeye hajui kama mimi najua, basi nahisi huyo alikuwa anataka kuniambia lakini anashindwa. Lakini katika kule kushindwa kwake, da, ankara ilikuwa inatembea vibaya mno mundani.
Alikuwa anakutembezea hela.
We!
Ukiamka kitandani
Nikiongea tu. Nikiongea tu. Afu nikaona ni mbona sio kawaida hii. Kila ninachokiongea pap nimekeshiwa. Kaona basi ngoja bora nisiongee kwanza niendelee kuvuta. Basi ikatokea siku moja bi mdogo, sijui katika harakati za kwamba nijue ama vipi, nimekaa na watoto wangu na kula chakula, simu inaingia video call ya WhatsApp. Sasa unajua video call ya WhatsApp ikija inakuja na picha pale.
nani sasa bi mdogo wewe ndo anakupigia?
Huyo bi mdogo huyo. Ananipigia sana, naona picha ya harusi. Nikasema kwa nini sikupokea? Nikasema kwanza nataka kuongea nini? Sikupokea mimi. Mara pili karudia tena, ikapigwa. Wamekaa, yani so picha ya harusi lakini wako pamoja. Nikaacha, ikanibidi pale nichukue simu nimpigie mume wangu. Upo wapi? Akaniambia nipo njiani narudi. Nikamwambia njoo haraka sana. Kwa sababu tena pale yani kama pressure zimenipanda. Kwa nini anipigie simu? Au katumwa na mume wangu? Hapana. Basi ikanibidi mimi nimsubirie mume. Mume alivyokuja nikamuonyesha zile picha, kwa sababu mimi wakati anapiga nikawa na screenshot zile picha. Kwa hiyo nikamuonyesha, akaniambia umezitoa wapi? Nikamwambia nimepigiwa kwenye video call na huyu mtu, kwa sababu huyu si hajaniambia. Kwa hiyo mimi siwezi kusema mke wako kanipigia, kwa sababu hapo tena sijui mimi kama kaoa. Kwa hiyo nikamwambia huyu mtu kanipigia, kwa nini anipigie? Kwa nini? Akaanza kama kugomba hivi. Sasa alivyokuwa anagomba, nikamwambia hapa usigombe. Mimi ninachotaka kukuambia, mimi najua 1 2 3, najua kwamba umeoa. Na nikakwambia, nikamwambia hata mimi najua. Kwa hiyo ninajua, nikamtajia siku aliyooa, nikamtajia yani kila kitu nilimtajia. Sasa hapo sasa ugomvi ukahamia kwangu. Na nikakwambia?
Paka waka.
Ehe, sasa hapo kesi ikawa sio yake, kesi yangu. Na nikakwambia? Nikamwambia hapana, siwezi kukwambia. Alinibana ndani ya siku 3. Nikamwambia sikiza mume wangu. Mimi tangu nimeambiwa, umeona kuna mabadiliko yote ndani ya nyumba? Kwa sababu ungefanya hamaki, laiti kama mimi ningekuwa nafanya vituko hapa ndani, nini na kukaripia na kufokea, lakini ukija na kukarimu mume wangu na kupokea vizuri tu. Kwa hiyo sikuonyeshe yani kitu chochote, yani kama mimi najua kitu gani, basi na wewe basi labda na mimi nijifanye matashtiti na nini na nini na kufokea. Hapana. Basi Ikaishia hivyo. Tukaendelea, maisha yakaendelea kama kawaida. Pale tena ndo nikawa kama nimemzindua huyu bwana kwamba nimeoa hivi na hivi, ndo zamu zikaanza.
Kwa bi mkubwa kuona isiwe kesi, acha tu tuelewane, bi mdogo aje nyumbani.
Kuelewana ilichukua muda. Yaani ilichukua muda sana kuelewana. Ilichukua muda kidogo. Sikuweza kukubali kwa haraka. Sababu tu mimi niliweza kuendelea, sikutaka kugombana na mume wangu. Ila kuelewana na yule bibi nilikuwa sitaki. Ila kuelewana na mume wangu, kulikuwa kama kawaida, tukue kugombana hata siku moja.
Umezungumzia swala la zamu. Zamu ukaweka siku ngapi ngapi mama?
Zamu niliweka siku moja.
Siku moja.
Najua mume mtamu.
We.
Siku moja tu. Siku mbili nyingi sana bwana.
Kwa nini siku moja kwanza?
Siku moja mimi nilikuwa na sababu zangu za msingi kuweka siku moja. Mimi nina watoto. Watoto wangu wamezoea kila siku wanamuona baba yao. Yaani kwanza pindi hata anapochelewa baba yao, wanachukua simu yangu, wanataka waongee na baba yao. Kwa hiyo yani unajua inaweza akarudi baba yao pengine kalala. Kwa hiyo inabidi waombe simu, wampigie, waongee na baba yao, baba tuletee hiki, tuletee hiki. Kwa hiyo ana mazoea ya kuwaletea vijizawadi usiku. Kwa hiyo ikabidi mimi nikafikiria kwanza watoto wangu wataathirika. Watakuwa hamuoni baba yao siku mbili. Pili mimi mwenyewe nikaona hata ngoja niweke siku moja.
Na bi mdogo alikubaliana nayo siku moja.
Bi mdogo yani ilikuwa ni lazima akubali. Bi mkubwa si ndo anapanga.
Yaani atake asitaki.
Angepangua huyu mume. Lakini mume kwa kuwa kaniuliza mimi, yani aliniweka kipaumbele kwamba mimi, kwa sababu mimi nilikuwa kama mtu niliokosewa ni mie. Kwa hiyo mimi nitakachokipanga ambacho na nikipo sahihi basi kilikuwa kiridhike. Yani hapo labda ningesema hamna kuweka zamu, ningekuwa nimekosea. Lakini kwa kuwa nilishakubali basi weka zamu siku moja moja, basi ikapita hivyo.
Sasa turudi kwa baba. Baba, na kuna swali najiuliza hapa kichwani. Kwa nini sasa uliamua kwa wewe mke wa pili na haukumtaarifu mkeo? Hakuona kwa ni kosa hili?
Unajua ukimtaarifu kabla ya kuoa asipolikubali, nadhani hiyo harusi haiwezi kufanyika, kwa sababu ukishamwambia unataka kuoa atajipanga kwamba anaoa wapi lini. Kwa hiyo akishagundua hiyo siku ya kuoa hawezi kubaki nyumbani, lazima atakuja huko, na akishakuja huko eneo la tukio harusi haiwezi kufanyika tena.
Angekuja kuliamsha.
Aibu, lazima yeye aje aliamshe. Kwa hiyo unaficha kidogo, harusi ikishapita ndio utafanya hayo masuala ya kumueleza, kwa bwana jana nimeoa au juzi nimeoa, na unatafuta jinsi ya kumueleza. Huwezi kumueleza tu ghafla. Tafute kumueleza, yaani aanze kujua taratibu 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 mpaka fike mara kuijua ilivyo. Huwezi kumwambia kwa ghafla.
Nirudi kwa bi mdogo sasa. Bi mdogo, wakati bi mkubwa pale ananiambia kwamba siku umeolewa kuna siku kukutana na mume wako sasa, na ukampigia video call bi mkubwa. Ulikuwa unamaanisha nini kwanza kumpigia video call bi mkubwa? Ni kumuumiza au ni vipi?
Sio kumuumiza wala nini. Kwanza bwana huyu alivyokuwa anaoa mume wangu, nilikuwa sijui kama ameshamwambia yule. Kwa hiyo nilikuwa najua labda yule anajua ndo kaja kuoa, kumbe hajasema nyumbani. Mwisho wa siku yeye akaanza kuumwa. Katika kuumwa mimi sijulikani, ananijua yeye tu, na kama ni wifi mmoja au wawili. Sijulikani na familia yote wala huyu mke mkubwa hanijui. Kwa hiyo mimi nikaona ni muhimu kujuana, maana linaweza likatokea tatizo au kumsaidia yeye, kumrahisishia apumzike sehemu moja, na alikuwa anaumwa hata kudrive hawezi. Kwa hiyo nilikuwa namfanyia ili nimrahisishie sehemu moja.
Kwa zile video call haukuwa na maana mbaya. Kwa unampigia ile bi mkubwa akufahamu tu kwa uzuri kabisa.
Fahamu ili ajue kabisa huyu mtu usiku anatoka anaenda sehemu fulani, anatoka usiku ajue anaenda wapi. Kwamba anasingizia kazi, likimkuta la kumkuta yupo kwangu. Kwa ndo maana nilipiga ile video call ili ajue. Na kama yeye angenitafuta ndo ningemueleza kiufasaha kabisa. Kwa hiyo nadhani tu tungeelewana. Wala kusingeleta mgogoro.
Sasa bado na swali, bwana Akida amekuwa wewe. Wakati anakuoa alikuambia kuwa ana mke?
Hakuniambia kwanza. Niligundua mwenyewe.
Upekenywa pekenywa hadi ukatambua.
Ndo nikajua wala hakuniambia na alikuwa ananificha. Kwa hiyo mimi baada ya kujua nilikuwa nasubiri yeye mwenyewe aniambie, lakini hakuniambia mpaka mwenyewe nakuja yani namuuliza kila siku kila siku. Ndo akasema kwani nadhani ningekwambia nina mke ungenikubalia? Nikamwambia inategemea sana, inabidi useme ukweli ili kama unakubaliwa ukubaliwe vizuri, unakataliwa unakataliwa tu.
Mzee baba alikuelewa kwa bora afiche. Wewe ungemkubalia kwanza.
Inategemeana sasa. Mbona sasa nimejua lakini sikumwambia nikaendelea kuwa naye. Kwa hiyo ina depend, ninaweza nikamkubalia au nikamkatalia. Lakini kama riziki riziki tu.
Okay, bi mkubwa narudi kwako kwa mara ya pili, nataka tuongelee kitu fulani kwa sababu wewe ndo mwenye nyumba na ndo wa kwanza kabisa kwa kaka yetu hapa. Nataka kujua mara ya kwanza kabisa sasa unajuana na bi mdogo. Kuna vile vijembe vile vitaarabu vile. Bi mdogo hajakusumbua kweli kwenye vitu kama hivyo vya vijembe, kutupiana maneno labda kwenye mitandao Facebook na wapi?
Huko vilipita kidogo. Kwenye Facebook nini? Vilipita. Si unajua mambo ya ukewenza.
Bi mdogo full kunyosha vidole juu na kuchamba.
Shebedue mke mwenza akujue.
Jishebedue?
Mke mwenza akujue.
Bi mdogo alikuwa anajishebedua vijembe vyote ili mradi tu bi mkubwa ujue.
Lakini na mimi pia ni sikukaa chini pia.
Akiweka taarabu hiyo una taarabu hiyo.
Hivyo hivyo yani.
Akisema hilo unajibu hilo. Hakuwa kuna yale maneno ya kwenye kanga na nini hakuwa anaongea kwenye mitandao.
Hapana, haikufikia hivyo. Haikufikia hivyo.
Hajawahi kutokea mume wako akakununulia dera labda rangi fulani ukasema ha, mume wangu kaninunulia dera basi acha nilivae leo nipige picha nipost Facebook, bi mdogo aliona.
Hapana, sikuwa nafikiria hivyo kwa sababu vitu kama hivyo mimi kwangu yani vya kawaida. Kwa hiyo ni ana mazoea ya kuniletea vitu nini, kwa hiyo nilikuwa naviona vya kawaida. Kwa hiyo nilikuwa sioni yani kama kuna kitu labda naweza nikakifanya labda nimtambishie mwenzangu. Sikuona eti hicho.
Ni kijembe gani bi mdogo alikutumia ukasema aka hiki sikiweki rohoni lazima nikitoe? Lipi hilo?
Kukitoa vipi yani?
Kurudisha jibu kwa bi mdogo.
Kurudisha jibu kwa bi mdogo, kuna siku moja mume wangu aliletea handbag. Hiyo handbag alivyoileta nikawa nimepiga nayo picha. Nilipopiga nayo picha mimi nikaposti, lakini sikuwa najua labda kama mwenzangu anayo. Mimi nimepiga picha tu nimeposti. Sasa nilivyoposti hazikuchukua hata nusu saa, tulikuwa tuna kawaida kuingiliana kwenye akaunti zetu za Instagram. Basi kwa hiyo nilivyoirusha ile picha, baada ya nusu saa nikaona naye kaweka ya kwake pap ya rangi ya brown. Mimi siku lakini chini sasa maneno aloandika chini, yani kwangu niliona du, hichi kijembe changu hichi.
Alisemaje?
Aliandika mpaka ukiona imefika kwako ujue kilipitia kwangu. Nikajua hichi kidongo changu hichi.
Bi mdogo ana matashtete.
Lakini sasa nikasema mimi basi alivyojibu vile, sikuendelea mimi kujibizana naye. Nilimsubiri mume mimi, maana mimi na kawaida moja. Mimi mtu akiniuzi kwanza wa kwanza kumshtakia mume wangu. Na uaga yani sio siri. Yani hiyo sehemu yani uko vizuri, yani hakubali uonewe. Kwa hiyo nikaona hapa mtu wa kumshtakia mume. Nikamwambia alivyorudi jioni, ni ile picha nili screenshot ya kwangu, nika screenshot na ile ya kwake na vile vijembe vyake. Nikamwambia umeona hii picha na huu mkoba? Akaniambia ndio nimeona. Nikamfungulia na ile ambayo alorusha bi mdogo kwamba ile pochi yake na pale chini alivyoandika. Nikamwambia unaona hizi dakika zilizopita kwenye hii handbag yangu hapa na hizi dakika za hapa, yani kama nusu saa. Kwa hiyo mtu nini kanijibu mimi, na hapa pia kaweka mkoba. Kwa hiyo yani moja kwa moja kanijibu, na kweli yeye mwenyewe nilivyomuonyesha akaona kweli ile dongo lilikuwa linakuja kwangu. Basi na yeye akapiga picha pale kwenye simu yangu, akapiga picha pale kwenye, yani picha zote mbili kazipiga. Kilichoenda kuendelea huko sikijui.
Kwa nini?
Sasa hakunieleza, akaniambia je, subiri, mimi nitalifanyia ufumbuzi hili. Alisema hivyo tu. Kwa sababu ana kawaida ukimshtakia kitu kama kitu, kwa sababu kuna siku pia bi mdogo aliniposti. Sijui kama hakuniposti nahisi labda kwa nia mbaya, lakini aliniposti. Sasa mimi kipindi kile bado sijakubali, yani ile sijaelewa, bado hatujaanza kuelewana. Kwa hiyo yani nikawa ile kama sitaki sitaki ile maelewano na yeye. Kaniposti kwenye Instagram, kaniandika, kachukua picha yangu kule Facebook, akaniposti. Akaandika tu mke mwenza. Mimi nilivyoikuta, kwa nini aniposti? Mume akarudi jioni, nikamwambia hii picha mpaka ikifika jioni sitaki kuiona. Picha gani? Nikamwambia hii picha kaniposti mke wako, sitaki kuiona. Hapo nitaenda kumwambia. Basi ilipofika jioni, ilikuwa mwezi wa Ramadhani. Tena maana yake nilikuwa ni asubuhi ndo namwambia hivyo, ilivyo nimefunga. Nikamwambia ikifika magharibi nikishafuturu nisikute hii picha. Nikiikuta nampigia mwenyewe. Akaniambia sawa. Kweli ilipofika magharibi nimekaa chini nafuturu, kabla sijamaliza kufuturu nikakumbuka nilitoa kesi yangu.
Okay, narudi kwako baba, unawezaje kusuluhisha ugomvi ambao unatokea au vijembe ambavyo vinatokea baina ya wake zako wawili?
Ninachokifanya mimi huwa sipendelei mmoja. Akikosea bi mdogo, akinipa malalamiko kwamba amekosewa na bi mkubwa, nitaondoka Kwa bi mdogo nitaenda kwa bi mkubwa, nitaenda kuongea naye juu ya kile kilichoripotiwa kwangu. Akikosea bi mdogo kwa bi mkubwa, nitakwenda kwa bi mkubwa kuliongelea hilo swala. Kwa hiyo akikosea bi mdogo, akikosea bi mkubwa, yote naliweka sawa. Sipendi kupendelea kwamba nani anampendelea mwenzie. Manake kama nimeoa wake wawili, na maana na wamudu na naweza nikaweka sawa. Kwa hiyo sipendelei kwamba kwa huyu mkubwa, sipendelei kwa mdogo. Yote sawa kwa sawa. Ndio hivyo.
Sasa nirudi kwako bi mdogo. Bi mdogo bwana, unaonekana ni mtu mwenye matashtiti sana, mbwembwe nyingi sana. Nachotaka kujua ni kwa nini ulimposti bi mkubwa kwenye akaunti yako na wakati mnajua hamna mawasiliano, hamna maelewano mazuri.
Wala sijamposti kwa ubaya na wala sio kwa kujishaua, sijui labda yeye ndio hivyo anijue sijui nini, wala sijamposti kwa ubaya. Yaani ili kumsogeza karibu yangu ndio maana nilikuwa nafanya vile.
Ina maana bi mkubwa hakuwa akikutaka, hakukubali mapema.
Hakukubali mapema sio rahisi hata hivyo. Kukubali mapema sio rahisi hata mwenyewe hapa huyu bwana akisema analeta mwingine, hata kama huyu akinipa idhini kwamba mimi nikikubali naye kakubali, siwezi kukubali haraka.
Hapo kwenye kutokubaliana haraka wenyewe kwa wenyewe, nataka kujua ni kijembe gani bi mkubwa alikituma kwako ukasema hiki bwana sikiweki moyoni, lazima na mimi nikijibu.
Alijiposti akiwa kwenye nyumba yake. Akaandika action. Kipindi hicho mimi nilikuwa nimepangishiwa nyumba huko mlimani. Kile kiliniuma. Hata bwana mkubwa hapa nilimwambia.
Koro ikakuuma ukasema hapa bi mkubwa, mume wangu akirudi lazima nitamlilia yeye.
Ndio.
Ulilia sana.
Sio kwamba nililia, lakini nilimuelezea mwenzangu hapa kuna kijembe nimetumiwa. Nikamuonyesha picha, nikamwambia unaona pameandikwaje? Action. Kwa yani hapa bado yani linaendelea. Kwa na mimi siwezi kukubali. Naomba tu nitafutie kwangu.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.